Kwa jina naitwa Shekhe Abdulwarithi bin Jumaa, shekhe wa wilaya ya Ilemela. Kama namna mlivyotangaziwa kwamba siku ya leo tuko hapa kwenye kipindi kuwaleteeni jambo adhimu, jambo kubwa ambalo kwamba Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wilaya ya Ilemela kwa kushirikiana na ndugu zetu Adventista wa Sabato tumeandaa jambo kubwa la kijamii katika wilaya yetu ya Ilemela na mkoa mzima kwa ujumla, ambao kwamba linataraji kufanyika siku ya tarehe 24 mwezi huu wa tatu, siku ya Jumapili kuanzia mida ya saa 1 asubuhi. Tumeandaa kwenda kumuunga mkono rais wetu, mama yetu, kamanda na amiri jeshi mkuu Mama Samia Suluhu Hassan kwenda kupinga na kupambana na kipindupindu katika maeneo yetu mbalimbali yanayotuzunguka. Ndani ya uwanja wa CCM Kirumba kutakuwa na jambo kubwa likiendelea pale, suala la upimaji wa afya bure, lakini pia uchangiaji wa damu na mambo mengine mbalimbali ya kijamii yatakuwa yakiendelea ndani ya uwanja wa CCM Kirumba.
Mm.
Na hapo hapo watakuwepo mashehe mbalimbali maarufu katika mkoa wetu wa Mwanza na nje ya mkoa wa Mwanza, na si mashehe tu, lakini pia wachungaji watakuweko, wachungaji mahiri kabisa kuja kulisemea jambo hili, lakini pia tukishiriki kama viongozi timu zote mbili tukisambaa maeneo mbalimbali kwenda kupambana na gonjwa hili la kipindupindu.
Mm. Pindu. Okay, umesema kutakuwa na pia na ishu ya uelimishaji maudhui, nikimaanisha mawaidha yatakuwepo yakitolewa baada ya kutoa elimu hii ya kidunia kuhusiana na maradhi ya kipindupindu. Pengine tunaweza tukapata mada ambazo zitazungumziwa hiyo siku yenyewe, au itakuwa ni surprise?
Naam. Mada lazima zitakuwepo ambazo ni muhimu kabisa, na ukiangalia tunaloenda nalo pale ni issue ya usafi na gonjwa hili la kipindupindu ile.
Mada zitakuwepo. Mm. Mm. Mm.
Sasa lazima mashehe waje, wakubwa wale mabingwa kuongea, wazungumze Uislamu unasema nini juu ya usafi, lakini pia aje baadaye baba mchungaji naye atuambie Bible inasema nini juu ya usafi.
Mm. Mm. Mm-hmm. Okay.
Lakini hatuishii hapo tu.
Mm.
Jamii yetu leo imekuwa na mmomonyoko mbaya sana wa maadili.
Yes.
Lazima hili pia mashehe walisemee.
Mm.
Qur'ani inasema nini juu ya mmomonyoko wa maadili?
Mwenyewe kwa maadili.
Inatuongoza nini na kutuonya nini?
Mm.
Lakini pia baadaye Bible nayo iseme inasema nini juu ya mmomonyoko wa maadili?
Mm.
Kwa hivyo ziko mada mbalimbali. Hizi ni baadhi ya mada ambazo kwamba tutatembea nazo katika uwanja ule, kwa sababu tumekuja hapa kwa ajili yao kuwapasha habari na kuwaomba kwa umoja wao kama Watanzania, na bila kujali itikadi zao za dini, madhehebu yao.
Mm. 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 Mm-hmm. Mm. Yes. Mm.
Maanake ni sehemu sahihi ya kuuliza maswali.
Okay.
Ukiona jopo letu hapa limeenea, baba mchungaji yuko hapa, mwenyekiti wangu halmashauri yangu ya wilaya Ilemela yuko hapa, lakini pia mtu wa mahusiano kutoka kule wa Adventista Sabato Al-Akhi Daudi Ushekhe yuko hapa, na mimi mwenyewe niko hapa.
Mm. Yupo hapa. Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo wana uhuru kabisa, suala lolote ambalo kwamba wanahitaji kutuuliza, tuko tayari na tumekuja hapa kwa ajili yao.
Sawa, lakini tumemsikia hapo Sheikh wa wilaya ya Ilemela, Sheikh Abdulwarith Juma, tulikuwa umemsikia hapo amezungumza kuhusiana na jambo hilo. Lakini pia niko na mwenyekiti wa BAKWATA wilaya ya Ilemela, niko naye hapa, lakini pia niko na Sheikh Uledi hapa, tuko naye hapa kuhakikisha kwamba tunazungumza naye. Mwenyekiti, nafasi yako hapa pia tusikie neno naye kutoka kwako.
Sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kuufahamisha umma ufahamu kwamba sisi ni sehemu ya jamii katika jamii inayotuzunguka, na jamii ndani ya Uislamu kunahimizwa usafi. Sasa lengo na makusudi ni kwa nini tumekuja na kampeni hii. Kwanza hii ichukuliwe kuwa ni kampeni maalum ambayo tumeianzisha, tena the big campaign, kwa maana tumekuja kivingine. Kama ulivyosikia Mheshimiwa Shekhe wa wilaya ya Ilemela, Shekhe Abdulwarith bin Juma amesema hapa kwamba sisi kwa makubaliano na mapenzi makubwa tumeshirikiana na ndugu zetu wa Adventista wa Sabato Tumeshirikiana nao kuwa na kampeni ya pamoja ya kutokomeza uchafu, kutokomeza magonjwa ya mlipuko ikiwemo kipindupindu ambao limekuwa ni adha katika kipindi hiki cha miezi mitatu mfululizo. Msingi tukaona ni vizuri tuiunge mkono serikali yetu, lakini kweli nichukue fursa hii kuipongeza serikali yetu sikivu na makini na watendaji wetu, hasa Wizara ya Afya na viongozi wote, kwa kweli kwa ushirikiano wao wamefanya kazi kubwa. Kwa na sisi tukasema kwa mashirikiano mazuri na mapenzi makubwa tuiunge mkono serikali yetu, tuwe na kampeni ya kuongeza nguvu kufanya usafi. Kwa hiyo kwenye jambo hili kubwa la ujenzi wa vituo vya afya, maana yake tukaona sasa tuanzie huku chini ambapo vituo vya afya anakwenda mgonjwa ambaye tayari ameugua. Moja, tumeona haya magonjwa ya mlipuko, tukasema si tuanzie kutokomeza visababishi ambavyo vinasababisha maradhi ya mlipuko. Kwa tumejitoa kwa dhati sisi na waumini wetu, na nichukue fursa hii kuuambia umma popote wanaposikiliza na kusikia taarifa hii wajitokeze kwa wingi tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka 2024 majira ya saa 1 kamili tutakusanyika viwanja vya CCM Kirumba na tutaanza usafi maeneo yote, hususan tumejikita na tutapiga kambi pale. Tunachokiomba mahudhurio, lakini pia niseme tu baada ya hapo tukaenda mbali zaidi, tukasema kwa sababu tunakusanyika kwa mambo ya kheri na ya kijamii na kusapoti kuunga mkono serikali yetu, tukasema baada ya hapo kwa yoyote mwenye sadaka yake aje na sadaka yake, tutakuwa sisi na harambee pale ya kukusanya fedha ambazo fedha hizi zote zitakwenda kwenye kituo cha afya, na hususa kwa hali ambayo tumefikia kituo cha afya wilaya ya Ilemela cha BAKWATA kinakwenda vizuri, na yoyote ambaye anawiwa afike akione kituo, anahitaji kusapoti kwa chochote, iwe dirisha iwe mlango, kwa sababu ile OPD yote imekwisha, imebakia finishing. Tunahitaji madirisha, tunahitaji milango, tunahitaji kumalizia, ili Watanzania wote bila ubaguzi, bila upendo, bila kujali rangi, dini, kabila wala dhehebu watafika pale kupata huduma kwa mujibu wa taratibu na sheria za nchi yetu na taratibu za Wizara ya Afya.
Okay. Ni namna hiyo. Tumemsikia hapo Sheikh Uledi, mwenyekiti wa BAKWATA wilaya ya Ilemela, akiweza kuelezea zaidi. Lakini twende kwa mchungaji Baraka Boniface, tumsikie pia naye hapa ni nini ambacho anakizungumza kuelekea kwenye jambo hili. Mchungaji, karibu sana kwenye studio za 101.1 Iqra FM, elimu na matendo.
Ninashukuru sana ndugu mtangazaji, nimesikia jina lako likanivutia bwana mdogo, lakini naona mambo yako ni makubwa kuliko jina lenyewe. Lakini basi niseme amani iwe juu yako.
Asante. Kuna jambo ambalo sasa hivi wasikilizaji wana mkubwa pia na limeelezwa hapa na mashehe wetu kwa namna yake.
Naam, ndio.
Pengine kipi ambacho kitakuwepo? Maana hapa kuna msikilizaji hapa kauliza swali na tumeambia hapa madaktari wanatoka upande wa,
Pande zote wanatoka pande zote, lakini Waadventista wa Sabato pia wamejipanga vizuri kushiriki katika jambo hilo.
amegusia kule. Okay.
Madaktari wao wana taaluma mbalimbali, magonjwa mbalimbali.
Sawa. Sasa tunataka kugusia kwenye upande huu kwa namna jinsi ambavyo waumini kwanza wao wamelipokeaje kwa upande wenu huku.
Okay, ninashukuru sana. Nianze kwanza kwa kuwasalimia sana wasikilizaji mbalimbali, lakini pia niseme amani iwe juu yenu, familia zenu na taifa letu kwa ujumla. Kama nilivyokwisha tambulishwa, ninaitwa Mchungaji Baraka Boniface Nchama, mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato, na niko hapa kwa niaba ya askofu wetu mkuu katika jimbo letu aitwaye Mchungaji Beatus Mlozi, nikimsaidia kuratibu jambo hili muhimu sana na ambalo linalenga kuleta manufaa kwa taifa letu kama matokeo ya kuunga mkono juhudi kubwa zinazofanywa na serikali yetu katika kuhakikisha kwamba jamii inaepukana na magonjwa hatarishi ya mlipuko ikiwemo kipindupindu ambayo ni hatari kwa ajili ya afya za Watanzania, lakini pia hao hao Watanzania ndio waumini, ndio Waislamu hao, ndio Wakristo hao. Kwa hiyo tulipoona juhudi za serikali na mkoa wetu wa Mwanza hususan wilaya ya Ilemela Kwamba imekuwa sehemu ya wilaya ambazo kwa kweli kipindupindu kinakuja kwa kasi, tukasema tuunganishe nguvu zetu. Na hivyo basi niseme tu kwamba kama Watanzania kwanza tunathibitisha kwamba sisi ni wamoja bila kujali dini zetu. Yaani hilo ndio jambo la kwanza ambalo ninatamani msikilizaji ulifahamu kwamba kwa nini sasa Waislamu wanakuja pamoja na Wakristo upande wa Waadventista wa Sabato. Ni kwa kuwa tunataka kuambia umma sisi ni wamoja. Na kwa kuwa haya mambo ya kijamii hayaangalii dini wala hayaangalii imani, tukasema hapana, ni saa ya kuunganisha nguvu zetu kuiambia Tanzania na kuiambia dunia kwamba inawezekana kufanya vizuri. Sasa nirudi katika swali lako la msingi kwamba jambo hili litakwendaje. Wenzangu wamezungumza vizuri sana, shehe wa wilaya na mwenyekiti wa BAKWATA wilaya Ilemela wameeleza vizuri sana. Ni washukuru sana viongozi wangu na mashehe kwa kazi kubwa nzuri. Sasa mimi nijikite katika kueleza kwamba kwanza katika swala zima la usafi, usafi ni kibiblia tunaelewa kabisa ndio sera ya mbinguni.
Okay.
Mungu mwenyewe anaelekeza usafi, na hata ukisoma katika Biblia takatifu inaeleza wazi kwamba taifa lake la Israeli aliwaambia ninyi muwe wasafi. Mkiwa wasafi, faida ya kwanza, yale maradhi yanayowapata wa Misri ninyi hayatawapata. Yule anayeweza kurejea katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 23 aya ya 12 hadi 14 ataona hicho kimeelezwa. Na Mungu akaeleza kwamba kawaida malaika hupita katikati ya familia za watu. Kwa hiyo Mungu akikuta uchafu hatakaa mahali hapo. Kwa hiyo utaona kwamba jambo hili la usafi ni jambo la kibiblia, ndio maana sisi tunalipigia kelele na tunasema kwamba waumini waje. Na nitoe wito, waumini watakapokuja tunawatia moyo, hasa wale wanaotokea maeneo ya karibu na Kirumba sokoni kuzunguka, waje na vitendea kazi. Ni kweli tumejipanga, vifaa vitakuwepo kwa kadri tulivyojipanga, lakini si vibaya mtu akibeba mfagio wake, akabeba koleo lake, akabeba reki, katorori kama ni eneo la jirani. Lakini pia tumejiandaa kuhakikisha kwamba vifaa vingine zaidi vinapatikana. Kwenye damu nadhani lenyewe halina shida, itatolewa vizuri. Naomba nizungumzie sasa swala la upimaji. Swala la upimaji wa afya, mimi pia ninamsaidia askofu katika kuratibu chama kinaitwa ATAPE, ambacho ni kwa ufupi ni chama cha wanataaluma na wajasiriamali wa Adventista wa Sabato. Sasa ukishazungumzia taaluma, maana yake madaktari pia wako hapo. Sasa tumegundua kwamba hawa madaktari Mungu amewabariki na wanaweza kutoa sadaka yao kwa kufanya vipimo kwa wananchi kwa kadri watakavyojitokeza. Na hivi tunavyozungumza, kwa kuwa hawa madaktari katika jiji letu la Mwanza na wengine wanafanya katika hospitali mbalimbali za rufaa na ngazi ya mikoa, wilaya na kadhalika, wamejipanga vizuri na wako tayari kuja kuwahudumia umma wa Watanzania pale CCM Kirumba. Na ukweli tu ni kwamba kwa kuwa ni madaktari wabobezi, madaktari bingwa, tuna imani na tuna ujasiri kwamba huduma yao itakuwa na mbaraka na msaada mkubwa. Sasa swali ni hili, kwa nini madaktari hao ambao hulipwa fedha nyingi waje kufanya huduma hii? Wakati mwingine tuseme ni sadaka yao kwa Mungu. Kwa nini? Katika Biblia kitabu cha Waebrania sura ya 13 fungu la 16 inaeleza jambo zuri sana msikilizaji, kwamba lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizi ndizo zimpendezazo Mungu. Sadaka za matendo mema. Wewe Mwadventista, wewe Muislamu, wewe Mkristo, bila kujali imani yako, utakapojitokeza katika uwanja wa CCM Kirumba Jumapili hii tarehe 24, ukatoa damu yako kuwa sadaka yako, Biblia inaeleza wazi na Mungu anasema sadaka hizi ndizo zimpendezazo Mungu. Kwa hiyo hawa madaktari walipolitambua hili, kwa kuwa wanaiamini Biblia, wakasema hapana, tutakwenda pale, tutashinda pale, tutatoa taaluma yetu, tutatumia ujuzi wetu kupima na kuwashauri watu hawa. Kwa hiyo katika hilo ndugu mtangazaji, ni kuondoe shaka kwamba watu wetu wamejipanga vizuri na ni madaktari.
Okay.
Lakini pia tunayo hospitali yetu ya Waadventista Sabato inaitwa Pasiansi SDA Hospital. Iko pale maeneo ya Pasiansi, kama unaenda airport kuna gorofa mkono wako wa kulia pale. Nao wamejipanga, watatoa vitendea kazi kwa kadri walivyojipanga, na madaktari pia wengine watatoka mahali pale kuhakikisha kwamba jambo hili linafanikiwa. Na ndio maana mwishoni Tutamaliza kwa kuwaunga mkono ndugu zetu Waislamu katika mkakati mkubwa wa kuhakikisha kwamba vituo vya afya vinaendelea kuongezeka, ili sasa tunapopambana kuweka usafi, lakini wako watakaougua wakifika pale wanahudumiwa vizuri.
Okay.
Kwa hiyo ni shukuru sana na nitoe wito pia kwamba Waadventista wa Sabato, karibuni, kanisa linawaelekeza na kuwakaribisha katika tukio hili jema la matendo ya huruma. Lakini tuna timu nzuri ya kupitia vijana wa Adventista wa Sabato wamekuwa na kila mwaka wana wiki inaitwa ya matendo ya huruma, na mtaona hata katika vyombo vya habari maeneo mbalimbali imetangazwa kwamba wametoa damu. Tumekuwa tukichangia kila mwezi wa tatu kila mwaka, umekuwa mwezi wa kufanya huduma hizo.
Okay. Mm.
Kwa hiyo tunategemea watakuwa pale kwa wingi, na zoezi litakwenda vizuri. Mtangazaji,
Rai yetu kama viongozi wakuu wa madhehebu haya makuu ya dini katika wilaya yetu ya Ilemela ni kuwaomba waumini wetu, wananchi wetu, kwa umoja wetu, sisi ni wamoja.
Mm.
Tuwaombe sana watuunge mkono katika jambo hili.
Mm.
Wao pia ni sehemu ya jamii, lakini pia ni sehemu ya kuonyesha ile huruma katika jamii.
Okay. Tumalizie malizie.
ya labda niungane na shehe kutoa rai kwamba ni kweli wengine wanaweza wakawa na mtazamo kwamba labda ni jambo la kawaida.
Mm. Mhm.
Naomba nikualike na kukaribisha kwamba hili ni jambo jema sana sana, na kama nilivyotangulia kusema kwamba linathibitisha kwamba sisi tunaweza kukaa pamoja bila kujali imani zetu, lakini sio tu kukaa pamoja, tunaweza kuihudumia jamii pamoja na kuliletea taifa letu manufaa makubwa kama rais wetu mtukufu Mama Samia Suluhu Hassan anavyoelekeza kwamba taifa letu ni taifa lililobarikiwa.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi. Kwa hiyo kila anayeweza kufika, ikiwa ni kushiriki katika usafi, ikiwa ni kushiriki kwa kutoa damu, ikiwa ni kuja kushiriki katika kuhakikisha kwamba afya yako inachunguzwa, ama kufanya tendo lolote bora, basi itakuwa imependeza.
Mm. Mm.
Biblia inaonya, labda niweke hii tahadhari katika Yakobo sura ya Yakobo sura ya 4 fungu la 17 anasema, yeyote ajuaye kutenda jema na halitendi, kwake mtu huyo ni dhambi.
Mm. Mm. Mm.
Yaani kile kitendo cha kujua kwamba ningeenda kufanya hiki ni vizuri, alafu wewe unaamua kuacha, tayari unahesabiwa dhambi.
Okay. Mm. Wacha.
Kwa hiyo nimefurahi kwamba tunalifanya jambo hili wakati wa mfungo mtukufu, na niwapongeze sana wenzetu Waislamu.
Eh. Mm.
Ndio wakati sasa wa kuhakikisha mfungo wako unaambatana na baraka, kwa kuhakikisha kwamba unashiriki mema yote unayoamini ni mema kuyafanya, ili kwamba mwisho wa siku tutokeze kwa pamoja na ushindi mkubwa kwa wilaya yetu ya Ilemela, lakini mkoa wetu wa Mwanza na taifa la Tanzania.
Mm.
Karibuni sana sana tarehe 24 mwezi wa 3 Jumapili, CCM Kirumba, kwa jambo letu kubwa.